Inawezekana kwa sababu zifuatazo, kwamba Simba sasa hivi tumeona kwenye mechi na Esperance kidogo libadilika na alicheza mpira mzuri japokuwa aliruhusu goli, lakini pia inaweza pia ikawa ni ngumu kwa sababu anashindana na wapinzani ambao nao pia hiyo nafasi wana iwania. Tukiangalia mpaka sasa hivi kwenye kundi lake Esperance na pointi 5, nani Stade na pointi 7 na Petro na pointi 4. Na tukumbuke wakati Simba hata kama endapo anashinda mechi zote tatu, haiguarantee kwamba kashapita moja kwa moja, kwa sababu akishinda mechi zote tatu anakuwa na pointi 9. Itategemea sasa na mechi ya Stade pamoja na mechi ya Petro, kwa sababu Stade na Petro ikiisha kwa Petro kufungwa tena, maana Stade na kukashavuka. Sawa? Wakati huo nani huyu Esperance manake anakuwa anabaki na mechi ngapi naye? Ana mechi tatu. Ukitoa mechi ambayo dhidi ya Simba, maana anabaki na mechi mbili. Mechi mbili hizo akishinda anavusha pointi 11. Sawa? Ya maana akifunga Petro, akifunga na Stade Malien anafikisha pointi 11. Kwa hiyo Simba, kundi la Simba bado ipo katika mtego mtego sana. Yaani Simba inaweza kashinda mechi zote tatu zobaki na asipite. Kwa maana mpaka dakika hii Simba ipo katikati mgumu. Kwa hiyo Simba katashinda mechi tatu, manake pia inabidi aombee zake dua baya. Manake wewe unashinda, lakini pia uombeze kwa sababu matokeo mazuri. Kwa mfano kama Stade Malien manake asishinde mechi inayofuata dhidi ya Petro. Na Stade Malien labda atashinda dhidi ya Petro naye mfano atakufikisha pointi ngapi? 10. Itaangalika naye Petro Atletico naye mechi zobaki nazo anacheza vipi? Ina maana kisha mechi zote anafikisha pointi 10. Kwa maana kundi la Stade Malien nalo bado lipo kimtego mtego. Inajulikana zile katika zile top 2 atakuwa nani na nani. Inawezekana kuna nafasi alikuwa na pointi 7 akabaki akapita Stade pamoja akapita Petro na Esperance. Inawezekana Esperance pia akabaki akapita Petro na Stade, lakini pia inawezekana Simba naye akapita wengine wakabaki. Kwa hiyo kundi bado lipo kimtego mtego kimtego mtego, ila tukiangalia nafasi ya Simba bado inaonekana kuwa ni ndogo, kwa sababu hizi timu zote huwa zinatafuta angalau hata sare. Tukiangalia kama Stade mpaka dakika hii akutana mechi dhidi ya Simba, yeye kuangalia zaidi zaidi sare. Endapo atasare na Simba, atasare dhidi ya nani? Dhidi ya Petro, maana atafikisha pointi 9, atajigarantii kufanya nini? Kupita. Sawa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Simba ipo katikati mgumu. Kwa hiyo kikubwa tu tuombee Simba ashinde mechi zote tatu, lakini pia tuombee wapinzani wake nao pia wasifanye vizuri ndio Simba aweze kupita. Otherwise Simba kikweli kupita itakuwa ni ngumu na anasema sana ya kuweza kupita ndani ya kundi lake.